Mgogoro wa bwawa la Renaissance almaarufu Al Nahdha baina ya Misri, Sudan na Ethiopia umewekwa rasmi katika meza ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa baada ya Misri kuwasilisha mswada huo kwa ajili ya kujadiliwa na wanachama wa baraza hilo. Waziri wa mambo ya nje wa Misri, Sameh Shoukry, amesema nchi yake imewasilisha faili ya mgogoro wa bwawa la Renaissance katika meza ya Baraza la Usalama kwa ajili ya kujadiliwa na kwamba hatua hiyo inaafikiana na matokeo ya kikao cha ofisi ya Umoja wa Afrika kuhusiana na kadhia hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Misri amesisitiza kwamba ni kweli kwamba bwawa la Renaissance lina umuhimu sana kwa ajili ya ustawi wa taifa la Ethiopia na watu wa nchi hiyo, lakini kujazwa maji bwawa hilo bila ya mwafaka wa pande husika yamkini kukahatarisha maisha ya mamilioni ya Wamisri na Wasudan.
The matter on which I am addressing you today is of the greatest consequence to the Egyptian people and requires, like our efforts to combat this global pandemic, a commitment to uphold the spirit of cooperation and to recognize that no nation is an island unto itself.
Kwa upande wake, Ethiopia imetahadharisha kwamba hatua hiyo ya Misri ya kuliwasilisha rasmi suala hilo katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ikisema kwamba itatatiza mchakato wa kupata ufumbuzi wa kadhia hiyo. Ujenzi wa bwawa la Renaissance unaofanyika nchini Ethiopia juu ya maji ya mto Nile umezusha mgogoro mkubwa baina ya nchi hiyo na nchi za Misri na Sudan. Misri na Sudan zina wasiwasi kwamba ujenzi wa bwawa hilo na kuanza kufanya kazi bwawa hilo kutapunguza mgao wa maji wa nchi hizo. Kwingineko, angalau watu 32 wameaga dunia na wengine wengi hawajulikani waliko baada ya feri kuzama nchini Bangladesh karibu na mji mkuu Dhaka. Waokoaji wanasema chombo hicho kilizama baada ya kugongana na chombo kingine majini katika mto Buriganga karibu na bandari kuu ya Mtoni nchini humo. Vyombo vya habari nchini humo vinasema feri hiyo ilikuwa na abiria 50 hivi, nchi hiyo ikiwa ina ripoti ya ajali za feri za mara kwa mara zinazotokana na kubeba abiria kupita kiasi. Bangladesh ni taifa linalopatikana kusini mwa bara Asia na lina watu zaidi ya milioni 161. Hatimaye visa vya maambukizi virusi vya korona ulimwenguni vimepita milioni 10 sasa, huku watu zaidi ya 500,000 wakiaga dunia. Takwimu za sasa zinaonyesha kwamba watu 508,000 wameaga dunia kutokana na virusi hivyo vilivyochipukia mkoani Hubei nchini Uchina Desemba mwaka jana, kati ya visa vya maambukizi milioni 10,430,000. Taifa la Marekani linaendelea kuongoza ulimwenguni kwa visa vya juu vya maambukizi na vifo, nchi hiyo ikisajili visa vya maambukizi milioni 2.7, 128,000 kati yavyo vikiishia kuwa vifo, ikifuatwa na Brazil yenye visa vya maambukizi milioni 1.3, watu zaidi ya 58,000 wakiaga dunia nchini humo. Barani Afrika, Afrika Kusini hadi sasa imesajili visa zaidi ya 144,000 vya maambukizi virusi hivyo, watu zaidi ya 2500 wakiaga dunia nchini humo, visa zaidi ya 66,000 vikisajiliwa nchini Misri ambako watu 2800 wameaga dunia. Katika ukanda huu wa Afrika, Sudan imeripoti visa vya maambukizi zaidi ya 9572 kati yavyo vikiishia kuwa vifo, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kenya zikisajili visa vya maambukizi zaidi ya 6,000 kila moja kutokana na ugonjwa huu ambao watu zaidi ya milioni 5 wametibiwa na kupona kutokana nao kote ulimwenguni.
The hard reality is this is not even close to being over. Although many countries have made some progress, globally, the pandemic is actually speeding up.
Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.